Basi asante sana kwa baba wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia. Sasa bado duniani kwa moto, na dawa ya moto siku zote huwa ni moto. Afrika, uwepo wa Mfaransa Afrika Magharibi, uwepo wa Ufaransa Afrika Magharibi na mapinduzi ambayo yameendelea Afrika ya Magharibi, ni wazi kwamba Afrika bado tupo kwenye ukoloni kamili. Yaani wewe utakubaliana na mimi ama hautakubaliana na mimi, lakini ifahamike tu kwamba Afrika tupo kwenye ukoloni kamili. Na ndio maana Vladimir Putin yuko vitani. Viongozi wengi wa Afrika wanaogopa kuingia kwenye migogoro na wakubwa zao, wakati tayari wapo kwenye migogoro mingine mingi tu. Oh, tunaogopa tutaharibu mahusiano. Oh, tunaogopa sijui Marekani atatuonaje. Yaani unaogopa kutetea rasilimali zako ambazo umepewa na Mwenyezi Mungu, eti utaharibu uhusiano na Marekani, utaharibu uhusiano na nani? Na ni mambo ya hovyo na ni ujinga wa hali ya juu kwamba tumeendelea kusaini mikataba mibovu, tumeendelea kuendelea kuwamilikisha wageni au wazungu rasilimali zetu miaka na miaka, miaka na miaka. Hii ndio Afrika ambayo tunaipigia kelele. Vladimir Putin yuko vitani, wanamuona watu kama ni mjinga. Vladimir Putin, niliwaambia Vladimir Putin ametufungulia njia. Nikasema nyie viongozi wa Afrika, Vladimir Putin ametufungulia njia. Hiki ndio kipindi pekee, ndio kipindi pekee kwa sasa kwa viongozi wa Afrika kuanza kunyoosha mapito yao. Haijalishi, usiogope kwamba watakuonaje. Wanaiba rasilimali zetu kupitia mikataba, kupitia uwekezaji, afu wanabeba vitu madege na madege, madege na madege yanaondoka Afrika nzima, madege na madege yanaondoka Afrika nzima. Na umaskini huu ambao tuko nao, umaskini huu ndio utajiri wao. As long as Afrika tunazidi kuwa maskini, ndivyo hivyo hivyo wao wanazidi kutajirika kupitia umaskini wetu sisi. Nilizungumza kwamba umaskini wa mtu mweusi ndio utajiri wa mzungu. Upuuzi na ujinga wa mtu mweusi ndio utajiri wa mzungu. Hatuwezi kuwa watu wa namna hii. Hatuwezi kuwa watu wajinga kwa kiasi hiki. Upuuzi huu wa viongozi wetu ambao pia wananufaika kupitia uwekezaji wao, kwa sababu mzungu anapokuja anamwaga pesa. Imefika hatua sasa tumeshamkabidhi mzungu kila kitu miaka 50 50. Yani mataifa ya Afrika yanaingia mkataba na mzungu miaka 50 50. Yani aendelee kuchimba dhahabu kwa miaka 50. Achimbe si almasi kwa miaka 50. Achimbe si mafuta kwa miaka 50 na zaidi. Achimbe miaka 50 50. Kiongozi mwenye akili timamu kabisa, kiongozi ambaye mmemchagua nyie, anamwaga wino kumkabidhi mzungu kitu miaka 50. Funny enough, haitoshi kwa bado tumetoka kwa mzungu ambaye anatukwaza na anatudai, tumemkabidhi kila kitu, tumehamia tena kumkabidhi Mwarabu tena, tunamkabidhi naye kila kitu.
Mchina anakudai, mzungu anakudai. Umesaini mikataba ya kipumbavu na mzungu wa miaka 50 mpaka 100. Unakuja kusaini mikataba mingine ya kipumbavu na Mwarabu tena. Unakuja kusaini mikataba mingine na Mchina tena. You Africa, you Africans leaders, you African leaders, are you stupid? Ni wapumbavu. Hamuone, mwezi kuangalia. Huyu mmesaini mikataba, mmekula hela au mnakula nao hela kwa wizi huo, hamjakaa sawa tena. Amekuja Mwarabu na unasaini mikataba, mnakula hela, hamjakaa sawa tena. Kumbukeni Mchina mshasaini naye mikataba. Sasa nyinyi mnaendeleaje? Umoja wa Ulaya unawadai, Marekani anawadai, Mwarabu naye awadai, sina na awadai. Nyie mnaendeleaje nyie? Nyie mnaendeleaje kama viongozi wetu? Nchi itaendeleaje kwa staili hiyo? Nadhani dola imeadimika. Dola imeadimika. Hapana, dola sio yetu ile. Dola sio yetu ile dola. Na China kwanza tuna dola ya kutosha. Mafuta. Mnaendeleaje kila mwezi mnalipa madeni ya watu kila mwaka for 50 years? Mtalipa madeni ya watu tu na hamtaweza kuendelea hata siku moja. Ndio maana Urusi ameamua kuingia vitani. Ndio maana Urusi ni mjinga. Ndio maana Urusi kama vile kapoteza njia. Ndio Urusi kama vile kachanganyikiwa. Urusi ameamua kuingia vitani. Ameingia vitani kupigania maslahi yake, taifa lake, for future generation. Vita vya Urusi na manyang'au ni vita vya kiuchumi, ni vita vya kisiasa, ni vita vya kiteknolojia, ni vita kamili, ni vita kamili. Gharama yake ni kubwa, gharama yake ni kubwa. Mnaona kabisa Urusi anavyopambana, analinda mipaka yake, analinda utamaduni wake, analinda watu wake, analinda rasilimali zake, analinda utu wake, analinda heshima yake. So wao wapumbavu wakikutawala kuna wanaweza wakakufanya wanavyotaka wao, wakutengeneza mazingira, unakuwa maskini. Ukiwa maskini unakuwa huna chakula. Ukiwa na chakula wao wanaokulisha, na anayekulisha ndio anayekutawala. Eti tunaogopa kuharibu uhusiano. Unaogopa kuharibu uhusiano. Population ya Afrika ni watu bilioni 1.4. Bilioni 1,400,000 ndio idadi ya watu wa Afrika. Katika hao watu milioni karibia 800 kama sio 900 ni masikini Afrika nzima. Tunaendelea kutumika na wazungu, kutumika na Mwarabu ambaye ni tapeli tu. Mwarabu ni tapeli, Mwarabu ni dalali tu tangu miaka ya nyuma. Sio mtu wa kumwamini kabisa. Ni dalali yule tangu kipindi cha utumwa. Sio mtu wa kumwamini kabisa, ni madalali wale. Oh, hawawezi kukupeleka popote. Kuna Mwarabu, kuna Mchina, kuna Muhindi. Mwarabu na Muhindi wote ni Asians. Ni Asians. Alafu kuna Mchina naye ni Asians vile vile. Alafu kuna Europeans ambao ni wazungu ambao kutoka West. Wao ni Caucasians, wao ni Europeans. Sasa watu hawa wote kuna mmoja na nafuu kidogo angalau. Yaani kuna nafuu na afadhali. Kuna mmoja na nafuu, kuna mmoja na afadhali. Lakini piga wagalagaza. Mkubali mkatae. Hakuna mwekezaji wa hovyo na mpumbavu kama Mwarabu. Hakuna dunia hii. Hakuna. Hakuna mwekezaji mnyonyaji balaa, tapeli balaa kama Mwarabu. Hakuna. Urusi anaishi nao kwa umakini sana. Lazima muwe makini. Kama kiongozi, Afrika iwe kwanza, na anaenda huko Ufaransa amegoma kuondoka. Lakini ataondoka tu. Hana siku nyingi pale ataondoka tu Mfaransa. Mfaransa pale naye ataondoka tu.
Na Mfaransa anatakiwa afukuzwe kabisa, afukuzwe kabisa katika ardhi ya Afrika. Tuanze upya. Sio dhambi kuanza upya. Wapo watoto wa miaka 2000 vijana wameshakuwa watu wazima. Wako vijana, sio mbaya kuanza upya. Sio kwamba Afrika viongozi wetu wanaangalia matumbo yao tu, mitumbo yao ndio wanayoangalia. Tumeona rushwa yaisha Afrika, viongozi wapumbavu waisha Afrika, wanaouza rasilimali zetu. Unaona Urusi yuko vitani na wamemvalia njuga. Wamemvalia njuga vibaya mno. Wanakoma naye vibaya mno. Wamemwekea vikwazo na vikwazo. Wamemwekea vitimbwi na vitimbwi. Wanamsupport na kumuunga mkono Zelensky vibaya mno. Wamesema hivi, hawataacha kumsaidia Zelensky, hawataacha, watapambana na Urusi mwanzo mwisho. Vita viwezi kuisha kirahisi vile, watu na makovu. Marekani na Umoja wa Ulaya wanamtumia Zelensky kuidhoofisha Urusi, na Zelensky anashambulia mipaka ya Urusi. Mpaka sasa hivi uwanja wa Moscow wa ndege unafungwa, adui amepata nguvu. Upande wa pili huko Zelensky anapigika, unaambia watu 40,000 wameshakufa. Watu 40,000 wameshakufa. Jumla combine watu 600,000 wameshakufa ndani ya Ukraine. 600,000 combine wameshakufa. Anapigania nchi yake. Mfaransa anagoma kuondoa ardhi za Afrika kana kwamba alifunga ndoa ya milele na Afrika. Anagoma kuondoka kana kwamba alifunga ndoa ya milele na Afrika. Katika nchi ya Afrika tunakwambia ondoka, hutaki kuondoka, ondoka, kuondoka. Niger kama Niger wana busara sana. Yule Abdulrahman Tiani anayeongoza Niger ana busara sana sana sana. Unagoma kuondoka kwenye ardhi ya mtu mweusi ambao umeiba rasilimali, umenyonya kwa miaka zaidi ya 100. Zaidi ya 100. Uriziki. Mikataba yenyewe feki ya kipumbavu hii. Mmepachika vibaraka Afrika nzima, muendelee kuiba, hamriziki, unagoma kuondoka. Waafrika tuna changamoto sana. Bado tuna vibaraka Afrika wengi. Bado. Bado. Swala zima vita vya sasa ambavyo tulivyo sasa duniani, vita vya kiuchumi. Tupo katika vita vya kiuchumi sasa hivi. Naona uchumi unasumbua duniani kote. Uchumi unasumbua duniani kote kwa sababu tupo kwenye vita vya kiuchumi. Vladimir Putin yupo kwenye vita vya kiuchumi, yupo kwenye vita kamili. Jifunzeni kwake. Uongozi utakuwa na roho ngumu. Jifunzeni kwake nyie viongozi, uongozi una roho ngumu, maamuzi magumu kwa ajili ya kulinda maslahi ya taifa lako, maslahi ya watu wako. Tukichekacheka nao hawa, tukiendelea kuchekacheka nao kama ambavyo tumekuwa tukichekacheka nao tangu miaka ya 1975, tangu miaka ya nyuma, wazee wetu wakina Kinjekitile Ngwale, wazee wetu wale wakina Bushiri, wakina Bwana Heri, wazee wetu wale wakina wana Chifu Lobengula na wengine wengi walipambana kwa nafasi yao wao. Wana Nectanebo miaka ya nyuma kabisa, mingi kabisa nyuma, miaka ya Nectanebo walisimama mpaka wakafa, wakapambana kwa nafasi yao. Wakina Hamilcar Barca, wakina Hannibal Barca Afrika Magharibi walipambana kwa nafasi yao. Sasa viongozi wa leo mmekuwa waoga hata kuchukua maamuzi, achana kupigana, kupigana basi hamwezi. Mna vijeshi vya ovyo, mna vinchi ambavyo vina uchumi, na vita ni uchumi, hamwezi basi, hamna uchumi wa basi hata kuchukua maamuzi basi, hata kusimamia maslahi yenu hata kidogo hamwezi, hata kwa 10% hamwezi pia.